Habari za leo. Leo nataka niongelee somo linalohusu shukrani. Mungu anapenda watu wanaoshukuru, hata kwa kutokujibiwa maombi yako, hata kwa magumu unaopitia. Mungu anataka tushukuru. Tena kusoma hapa kitabu cha Tesalonika la kwanza sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 18, nayo inasema, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Amina, amina. Yamkini wewe ulikuwa unaomba sana siku nyingi, bado ombi lako hujajibiwa, lakini huwezi kujua Mungu alikuokoa katika sehemu gani. Utashangaa umepanda gari, umeokoka na ajali. Pale Mungu amekuokoa, unatakiwa ushukuru. Usiseme tu kwa sababu mimi naomba nipate mume, Mungu hajanipa mume, kwa hiyo hapana. Unatakiwa ushukuru kwa kila jambo. Uwe na furaha siku zote kama neno linavyosema. Uombe bila kukoma, tena kwa unyenyekevu na kwa kumshukuru kwa kila jambo. Yaani hata kama hilo jambo limekujia kivingine ambavyo kutegemea wewe, lakini unatakiwa ufanye nini? Ushukuru. Amina, amina. Huo ndio ujumbe wangu kwangu kwa leo. Naombeni jamani, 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 chonde chonde, tusiache kushukuru. Tuendelee kuwa na shukrani kwa Mungu wetu kama neno linavyotutaka. Tufurahi na tushukuru siku zote. Amina, amina.